Hi guys, Saseni, welcome back to our show, and we are
The Double D's back again with our two cents.
back again with our two cents. And today we are going to talk about our lives as an adolescent. Life yetu ilikuwaje tukiwa adolescents, tuligrow aje, tulihandle aje, wazazi wetu walihandle aje.
Ilitu affect aje, ili affect aje esteem, ili affect aje confidence. I mean, ili affect aje everything within that stage of being a teen.
Everything, like everything.
Yeah?
Hebu tell us, now tell us, the story.
Mm. Tuambiane. Mimi, okay, adolescence normally inaanzanga from around 9 years to around, is it 19? Is it 19?
Okay, inaanzanga 9 to 9 to hapo katikati juu mi according to my understanding adolescence ni kwanzia hiyo 9 na teenage teens hadi so tuseme tu ni 9 to 19.
Mm. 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 Yeah.
Eh,
Yeah. So within that time, kuna a difference in your physical appearances and everything.
she
Hiyo time umeanza kujiangalia ukaona uko na tu vitu kwa kifua.
Wait a minute, wait a minute. When did you have your first periods? By the way, that is a question yenye hata by the way mtu akumbukangi rahisi.
Mm.
When did you have your first periods and how did it?
Yeah.
Kulikuwaje?
Menses zangu zilikujanga nikiwa class 8. I was a candidate. So mi sikuziget kama ni big deal cause mi niko na sisters wakubwa. So definitely I could understand these things. Nilikuwa na only that it's now your turn and it's your own experience. Sasa si experience yao, it's your own experience.
I know, right?
Uko like, what am I going to expect? Nimekuwa nikisikia eti unaweza cramp. Sasa unajisikiza kila saa, am I really cramping?
Cramping because of anxious una feel like when is it coming?
Am I really cramping? Hmm? Mm. And then your time you're supposed to use your sanitary towels.
When is it coming?
So uko hapo uko like, nikisikiza naweza sikia kama kamejaa. Naweza sikia kama kamejaa or something like that, you know? Hizo ni vitu zenye definitely uta experience because it's your first time, unaona? So me as an adolescent, kichwa ngumu. Kichwa ngumu kabisa, yani.
By the way, most of the people wanakuanga tu vichwa ngumu. Ukiambiwa tu hivi, si hata ufanye.
Ai.
Usifanye hivi.
Ala. Eti mtu akikwambia eti kama hutaki nitakuacha, ishia.
Ishia.
Jikate. As in you don't care so much.
It is a very difficult stage to deal with, very difficult, especially with now watoto wa sahi, sijui kama watawezana.
Mm, yeah. Yeah. Millennials.
Hey, I don't know.
Ah, mashaka.
By the way, sijui kama watawezana. At our time, it was a bit easier.
Mm.
Sijui nitasema ni easier, si ndio?
Yeah, it was a bit easy cause hizi ni vitu zenye you go through the theory and then the practical comes. Saa hii lifestyle imebadilika, hata uelewi adolescence ni nini.
Exactly. Hata mtoto ako class 8 but alianza kuona menses class 6.
Unashangaa, he? But anyway, hatuwezi shangaa because lifestyle imebadilika, unaona?
Yeah, na plus unajua watoto wa siku hizi wanakula chai na mkate na maandazi. Sisi tulikuwa tunakunywa tu strong.
Na fruit fund. Na uchi.
Sasa saa hii everything imechange, watoto kukula kuku, ma KFC nini. Hizo time zetu sisi hizo vitu hazikukua.
Yeah.
So we took longer to hata mwili kukuja to germinate.
To germinate. So nyinyi mlikuwa mna handle aje ama mlikuwa mnafanya aje, wazazi wako walikuwa wana handle aje?
Okay, for me,
Ama how did you understand yourself within that period? Ukasema this can lead me to this and let me avoid this.
honestly, mimi, I have big sisters, yes, but no one talked to me about anything, like anything.
Mm.
Ni ile ukionekana na boy, unaambiwa usitembee na boy.
Mm. Umeharibika.
No one tells you that boy atakupea mimba, boy atakupatia ukimwi.
Mm.
Hauambiwi like plainly sex, kuna sex, kuna kulala na kijana.
Mm. Mm.
Mtu anakwambia tu sitaki kukuona na ule kijana.
Mm.
Seriously?
And then for you uko na pure intentions. Mimi ni rafiki tu ya huyu boy, yani ni boyfriend, nothing, no strings attached, nothing.
Like, nothing.
Lakini sasa huyu mwenye anakuambia, yeye asha fix mind yake aje, hawa wameplan kwenda kulala.
Exactly. But pia unajua mimi, I'm not blaming anyone, but like it was not fair.
Mm.
It was not fair. Sikuambiwa like if you do this. That is why I always try to tell my niece, if you do this, if you go have sex, use a condom if you really have to. Unaona, because huwezi kataza mtoto don't have sex.
Mm.
Atapita nyuma ya dirisha na ataenda hata have sex. Unaona?
True story. Mm.
So mimi ninamwambianga, baby girl, if you are going to have sex, Tumia condom tafadhali. Because kuna magonjwa. Wewe utaogopa mimba, lakini kuna ukimwi, kuna STIs and there is everything. Utashinda hapa ukinurse. ARV si tamu, dawa si tamu, unaona?
Si peremende.
Like it is really nice if we talk to our kids to raise up in a way that hawaogopi. The other day I was watching Boniface Mwangi's stories.
Oh yeah, they are amazing actually.
You know, they are very amazing.
Penda Familia, very amazing.
And nani anaitwa aje, kanaitwa aje Naila alikuwa anaulizwa, "Naila, do you know what your birthday iko lini?" Iko kesho. Ni 11th birthday. Ula, what do you expect? And she said plainly, "Daddy, I know what you are going to say. I'm going to start bleeding from my vagina." You can imagine, like, that is the openness that we want.
And they talk openly to their dad.
Eh?
Yeah.
That way, tuta reduce cases of teenage pregnancies, watoto kuacha shule, watoto ku lose focus kwa masomo, and so on, by the way.
'Cause tell them bluntly, mwambie aje ukilala na boy, expect utakuwa na ball, expect utapata STI, expect utakuwa na ukimwi, expect utapata, I mean, tell them all these things broadly because hizi ni vitu zenye wana expect.
Exactly. All the things. Exactly. Hakuna mtu ataenda kuambia.
Unaona?
Hata walimu wamechoka, by the way. Walimu wamechoka. Wamechoka kuwalelea watoto.
Mnalipa fee ya kusoma, si kuwaelezea.
Eh.
Sasa uko hapo una expect, mbona mwalimu hakukwambia ufanye hivi na hivi na hivi? Wewe uko home unafanya.
Na wewe ndo mzazi. Wewe ndo mzazi, by the way.
Unaona?
Take your time with your kid. Talk to them. Waambie the dangers of engaging in early sex.
Unaona? Just tell them directly, just like unakujanga unamuuliza, mbona ulipika ugali mingi?
Eh.
Mbona ulifanya hivi? Mbona ulifanya hivi?
Eh, pia mwambie.
Mbona ulienda mtoni late? Mbona ulifanya hivi? I mean, just like you ask that, also tell them this blankly. Unaona? Ukilala na kijana fulani, hakuna kijana atakuja hapa akwambie, by the way, mimi ni mgonjwa lakini tulale leo peke yake. Hakuna. Hakuna. Eti sasa mimi ni mgonjwa, kitu ufanye nihurumie.
Na siku hizi wanaambiwanga nini? Wacha niweke kichwa peke yake. Hiyo kichwa peke yake itakupea mimba.
Just the head. Na hiyo kichwa peke yake.
Just the head.
It only needs contact. It's contact only.
By the way, na mtu asikudanganye.
Eti sijui, eti
If you really have to have sex, just wait for the right time.
Yeah.
And the right time,
Especially if you're an adolescent. Si ati hatutaki mhave sex. You have sex.
Okay, you can go have sex the whole times you want, but your future.
Si hatujawakataza. But think about the consequences, think about your future and think about everything that is revolving you, unaona?
Eh,
Yeah. So how did your parent, okay, how did your mom manage you during your adolescence period? Did she understand that you are in that period of adolescence?
well,
Anaelewa huyu nafaa kumhandle hivi ama aje?
my mom is so polite.
Wow.
So, being the last born, unajua nguvu imeshaisha ya kutandika watu, nguvu imeisha ya kudiscipline watu, kupiga kelele.
Wow. I know. Kupiga kelele.
So wako like, ni sawa tu, but now my sisters were like my parents.
Deputy parents.
Usiji, like deputy parents. So hao tu ndo walikuwa wanani guide, but niliteleza tu kidogo. By the way, hata tukiwaambia, by the way, if you are an adolescent and you're watching this, ninajua hamtasikiza.
Kidogo.
Juu hata mimi when I was an adolescent, sikuwa nasikiza.
Sikuwa nasikiza. Unasikia ni story.
Honestly, but for the sake of it, mimi niliteleza. When I was finishing form 4, I got pregnant.
Did you regret? Did you feel like nimekuwa nikikatazwa lakini sasa kichwa ngumu yangu acha nibebane na mimba yangu?
Honestly, yeah, I really cried. Wacha nikwambie, hii sex haitakupeleka mahali, you are going to wait. Yani itakuja, utachoka. Yani like utachoka, mwanaume atakuwa tu na hapo na wewe labda na nyumba moja. Yani utachoka tu ku have sex. Just wait for the right time.
Sure.
Just wait for the right time. Maliza tu hata form 4 and then you try it. But sasa hii ya high school itakunini?
Hii ya kuibiana.
Itakupoteza sana. Mimi nilicut performance, ilirudi chini. Ilirudi chini and I had a gift. Nikatoka shule na degree ingine. Inaitwaje degree certificate ingine. Nikakuja na certificates mbili.
Mbili.
I don't regret, but I learned. So mimi ninaomba you learn from me.
You learned a lesson. Sure.
Msi learn from your own experiences because maisha ni ngumu hapa nje. Imagine paying school fees ya mtoto and you are sijui in second year campus.
Yeah, it's very hard.
Itakuwa aje? Ama labda hata uta make it to campus.
Sure. Alafu utakuwa huku nje.
Utakuwa huku nje, by the way, utabit, utakuwa unaenda, unaomba hizi kazi za kulima.
I know.
Ku pick tea, picking tea. You can imagine. Do you even have that time?
But now you were so, ulikuwa better cause wewe your parent was soft. Oh, my mom. My mom. My mom. Yani, Alikuanga tensed all the time, ako like, "Ah, wasichana wenye niko nao ni wengi, watamaliza shule wote, watakuwa empowered wote, watafanya."
Ni wengi.
So she was always so tensed. Ako like, "Acha tu nichungane na wao hadi they make it all the way to the end." Hasa she's here telling us, "Wacha tu niwaambie ukweli, endelea kusimama simama na vijana hapa njiani. Wacha nikwambie, huyu kijana hata kununulia pad, hizo menses zako zitamwagika hadi kwa magoti." Uko like, "What?" Na hiyo time anakuambia, trust me, mzae labda anasikiza. Uko like, "Ah, angekuja tu aniambilie hapa bedroom."
You have to behave.
And then anakuambia, "Mnadhani mkisimama simama na hao wavulana, mnadhani kuna kitu yenye watawasaidia? At the end of the day you are coming back to eat in my house. Unakuja kukula jasho yangu. Uendangi." Yani anakuambia vitu mingi hadi una feel enyewe si necessary. Later on akaniambia, "Hawa wanaume at one time utawapata wako wengi."
Na si umewapata?
Yani unajichagulia, unashangaa.
Na si umewapata?
Saa hii you choose for yourself.
By the way, they are out here, ni wengi. You choose for yourself, atakubore, utaachana na yeye, utaenda kwa mwingine.
Hmm? Atakuudhi. Na hata si kitu, sometimes hata una taste yake. Si ati amekuudhi, but taste yake zi.
Zii. Unajua, even if you look back, wale watu walikuwa una crush on ukiwa high school, uko like, "Is that even me?
Uko like, "What? What?
Who was that?"
Nini ilikuwa shida, by the way?
Nini ilikuwa shida?
Hebu tuambie down below, wewe experience yako ya adolescence ilikuwanga aje?
Ai, ilikuwa aje? Tuambie, like,
How did your parents handle you? You as a parent, una handle aje mtoto wako mwenye ni adolescent?
mtoto wako. And by the way, if you're a parent, make sure your children watch our show, because here tunawaambia ukweli, ile ukweli yenye huwezi waambia, sisi ndo tunawaambia.
Tuna wewe ukishindwa tu kuambia eye to eye, wapatie hiyo link, wapatie tu hiyo link.
Waambie wa watch My Two Cents. By the way.
Yeah, watasikiza tu waseme yenyewe ni true story. So mimi during my adolescence period, I think my esteem was kind of affected kidogo and my confidence. 'Cause hakuna mtu anataka kuface hivi akwambia aje, this and this, whatever you're doing is wrong.
Yeah.
And okay, kama si wrong, you can have this boy for a boyfriend. You can have him as your cousin, you can have him as your brother, you can have him as just a friend. Unaona? 'Cause if you mess around with this guy, maybe at some point huyu ni jirani yenu home, maybe at some point huyu ni kuzo wako na hujui, mlete mtoto, unaona?
Mlete mtoto.
Hizo ni vitu zenyewe maybe zingekuaffect.
Curses.
But mtu anataka kudodge dodge hivi akwambie, "Wachanga kusimama simama na kijana fulani, wachanga kusimama simama na kijana fulani."
By the way, we should be true.
Then uko like, nikisimama na yeye ama at some point
Kuna shida gani? And plus maybe unasimama na yeye juu ni beshte yako, you don't have hizo intentions za ku get sexual.
hakuna kabisa.
By the way, parents wanafaa waambie, sisi sasa upcoming parents, sisi young parents ndo tunafaa kuraise watoto wetu kuambia ukweli, like wacha huyo kijana kama anakwambia mlale na yeye, mkataze, mkataze asikushike, unaona?
Mkataze.
That is the way we should raise our children.
You take care of yourself, take care of your body. It's your body and you have every right to say no to what does not make you happy ama what does not make you comfortable.
Exactly. Na usijaribu, by the way, hiyo kitu ukijaribu si mzuri sana.
Wakati unajaribu ndo ina mess.
Ndio ina mess.
Ukijaribu kidogo, you are messing around, but
Exactly. And when you come with a baby, by the way, it is tough. It is tough.
it is tough.
It is tough. Mimi, it is tough. Mimi nitakwambia it is tough because I had my baby. Vile nilimaliza, hata I thank God ilikuwa form 4 kumaliza, nikatoka kama nimeenda kuzaa, nikaenda kunurse nikiendanga.
Kunurse mtoto.
But imagine uko form 2, unanuka maziwa, uko class. Self esteem number one itashuka.
Yeah, itashuka sana.
Number two, utatoa wapi diapers, by the way? Utatoa wapi diapers? Siku hizi watoto ni diapers wanalelewa, hakuna kulea na matambara.
Especially if you don't have supportive parents.
If you don't have a supportive family, don't even try to think about sex.
Yeah. Don't even dare. Don't even dare.
Don't.
Don't even dare.
Don't, by the way. And thirdly, hii nini, kunurse mtoto ni kazi ngumu, by the way. Parenting is not a joke.
Yeah.
Is not a joke.
Not a walk in the park.
Is not a joke. And again, I will say this. Ukimwi ni mbaya.
It's tough. Hatuna lakini, hatuna lakini, in one way or another correlated.
Ukimwi ni mbaya. Ukimwi ni mbaya, but the way you see people suffering, unajua hii ukimwi inakwanga either you are infected or affected.
Sure. And most of us are affected.
At least you know someone.
Yeah.
At least you know someone. And most people are affected juu wanaona mtu anasuffer. Utafika uchoke kukunywa ARVs, utafikiria ukimwi iko na tiba. Utafika uchoke kukunywa ARVs, utakonda, utakufa.
Hakuna.
By the way,
Just like yesterday, tulikuwa errands na Doro. Tuko errands tu na Doro, tumezunguka zunguka, then tukachill place fulani.
we are chilling.
Tukachill place fulani inaitwa Tush Place. Sasa msee fulani akakuja akaanza kutuambia, "My daughter is an adolescent and I feel hajakuanga na discipline issues kutoka hapa nyuma, si ndio?
By the way, yeah.
But recently nimeanza kuona discipline yake."
Ime deteriorate sana.
Tukamuuliza, "Unampiga?" "Tata nikimpiga si as such, but kuna time yenye inabidi you spoil the rod
You spoil the child.
So long as is you spoil the child.
The child. Usispoil the child. As long as you don't spoil the child, okay? Spare the rod.
Sasa akasema discipline ya mtoto wake imeanza kwenda chini just because she's an adolescent and I feel there's some things hajakuwa akiziona kwa mtoto wake, but ameanza kuziona. So apparently kando yetu kulikuwa na katoto kadogo. So tulikuwa tunamwambia mami.
That is my niece, by the way.
Yeah. So tulikuwa tunamwambia mami, fanya hivi. Unaona vile uko hivi? Wewe ni msupu vile uko hivyo. Don't you know wewe ni mrembo? Kubali tu wewe ni mrembo kwanza, jiamini wewe ni mrembo.
She is pretty. Yeah.
Mimi ni mrembo. Sasa fanya hivi. Mtu akikuja kukuambia wewe ni mrembo, mwambie mimi najua mimi ni mrembo.
Mwambie najua ni mrembo.
Tell me something new. Yenye sijui, unaona?
New that I don't know.
Tukamwambia hivi, unaona vile uko hivi, you will need yourself as long as you live. So if you don't take care of yourself today, utakuwa umeteseka for as long as you live, unaona?
For the rest of your life, yeah.
It's either you take care of yourself at the right time, you will find a good man. At the right time, utapata watoto wako. At the right time, utalala na wanaume vile unataka.
Ata chill na big boys.
Utachill na big boys. At the right time, you will have all the freedom you want. Mi nataka kwenda kuchill na the big boys, nataka kwenda wapi and all that. You will do it.
Honestly, and when it comes to the right time, utakumbuka, utajipata hata hukuwa na haja.
By the way, hadi umechoka, uliza Doro.
Hukuwa na haja. Utashinda kwa nyumba kama bulb.
Doro amechoka.
Niulize. Niulize.
Doro amechoka.
You will realize there was nowhere you were going. There was nothing that was sweet.
So comment.
Like hakuna kitu mtu mwanaume anaweza kuambia mpya. Sahii itafika time una feel like, I should focus on making my own money and feel empowered and building my brand.
Yeah, and building my brands and doing all this. Yeah.
Otherwise, sahii kama wewe ni mtoto unatuwatch, honestly mimi if I was you, I would abstain.
Sure.
If you had made a mistake ya kujaribu ukasikia ni tamu, hiyo si tamu. Utapewa mimba na huyo kijana atakuruka.
Sasa hiyo utamu yako utaisikilia kwa mimba.
Ama atakupatia ukimwi na utateseka bure.
So comment down below and tell us how you handled your adolescent stage.
And by the way, you can even tell us how was your experience. Kuliendanga aje?
Ulikuwa unafanya nini?
How
Kama mimi nilikuwa nakula sana. Naamka 6 nimepika ugali.
I think mimi sikuwa nakula sana ndio maana mwili ilibaki ndogo.
I used to eat a lot. I mean, mimi si misbehave lakini kukula na misbehave.
Nilikuwa nakula sana. Mimi nilikuwa nimeconcentrate on misbehaving nikawacha kukula.
Mimi I concentrated on kukula, confidence, lakini esteem ikaenda chini. Confidence nayo nakwambia sifanyi na sifanyi. Na hakuna kitu utafanya, unaona?
Unatoka tu.
Natoka naenda. Hakuna kitu utafanya. So tell us down below, how did you handle your adolescent stage?
By the way,
And if you are there, how do you think you should handle it? How is your self-esteem from the experience? How is your confidence? And how is your parent handling you? Anakuelewa kwamba ni adolescence, wewe unajielewa at that stage. Hebu tuambie down below.
na mzazi hujamwambia kitu.
Otherwise, mzazi mwenye una watch, know very well that this is a stage yenye huwezi hepa, huwezi ruka. Akiruka by the way hatamea boobs.
Be there for your children.
Be there for your children.
Guide them.
Yeah.
Guide them in the right way. Na say it as it is.
Get close to them. Be their friends. They will open up to you. They'll tell you mtu fulani aliniguza.
Yeah.
Unaona?
Hey.
But if you don't get to be their friends, ataguzwa na hataongea, atarepiwa na hatasema.
Ataguzwa na hataongea, atarepiwa na hata kuambia. Yeah.
They'll get infected and they'll not tell. They'll get pregnant and they'll not tell you.
They'll not tell you.
So comment down below and tell us, what do you think? Uko wapi? Ulikuwa wapi ama ulifeel aje? Thank you.
So yeah, thank you for watching today's episode, guys. See you next time.
Bye-bye.